Yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Assalamu alaikum kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena, anayeongea hapa, anayezungumza hapa si mwingine ni yule yule dalali wenu Daktari Dalali Hakwea Hakwea, ni yule yule dalali wenu Dalali Daktari Hakwea Hakwea. Naongea nikiwa niko kata ya Mianzini, hapa ni Mbagala Maji Matitu. Nimekuja kukuchukulia mjengo hapa. Nyumba hii hapa ni nyumba moja kali sana. Juu kuna chumba kimoja cha kulala ambao ni master. Chini kuna vyumba vinne vya kulala ambao vyumba vitatu ni single, chumba kimoja ni master. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Huu ni mtaa wetu ambao unaona, ambao ndio inapopatikana hii nyumba. Kutoka Maji Matitu stand kuja kwenye nyumba ni almost kama dakika 5 kutembea kwa miguu. Unakuja unakutana na hii nyumba. Mazingira yetu ni haya kama unavyoona, huu ndo mtaa wetu. Mtaa mmoja mzuri kabisa kama unavyoona, mazingira mazuri. Mtaa hapo uko sawa kabisa. Nyumba yetu ina frame moja, simtenki la maji liko juu. Nyumba ina kisima cha maji. Nyumba hapa, nyumba ni moja nzuri sana. Kumbuka nyumba hii inaileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 160 pesa za Kitanzania. Chumba kimoja juu, vyumba vinne chini. Frame ya biashara, kisima cha maji, simtenki. Nyumba katika mahala mazuri kabisa. Mazingira kama unavyoona, mtaa mwingine wapo. Nyumba iko katika mazingira ambayo ni mazuri, ni amazing kabisa. Tunakwenda ndani ukapate kuona nyumba yetu jinsi ilivyo. Haya, sasa hapa nimeingia ndani. E bana. Kazi mpya, kazi kali, kazi nzuri kabisa ni. E bana, kwa mara ya kwanza inaingia sokoni. Jamani, najua mtaigombea hii. Mtaigombea wateja zangu, najua mtaigombea nyumba hii hapa bana. Na ile chumba kimoja kile kule juu ambao ni master. Unapumzika zako juu, gereji yako hapo, gari unalaza ndani, chini vyumba vinne vya kulala, chumba kimoja ni master. Hii hapa unapandia pale au ndani kuna ngazi ile pale unapandia kwa mazingira ya gereji pale. Sogea nje kidogo. Hii hapa bana. Getini hapo unaingia. Eneo letu lina ukubwa wa square mita 600, isipokuwa eneo ni squatter. Upimaji shirikishi bado unaendelea. Eneo letu ni squatter. Nyumba ina kisima cha maji vile vile. Nje kuna mradi wa kuuza maji bwana. Nje kuna mradi wa kuuza maji. Kuna mradi kabisa wa kuuza maji. Watoto wako bembea visima vipo vile. Sawa, visima vyetu nimepewa taarifa hapa na mmiliki wa nyumba, visima viko viwili. Kimoja kwa ajili ya matumizi yako, kimoja kwa ajili ya kufanya biashara nje. Hapa watoto wanabembea hapa. Mambo mazuri kabisa, ni simtenki la maji lile kule. Eneo kubwa kabisa, kuna mwembe wapo, tunakuzia hadi mwembe. Hii hapa bana, inatakiwa milioni 160 tu pesa za Tanzania. Maneno maneno hakuna. Asiyofaa kafaa mtu sinyao. Twende simtenki la maji jengine ile huko. 160 nyumba hii hapa, muda wangu naiachaje? Inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba ya kisasa kabisa hii. Hii hapa hii. Bwana, choo chetu cha nje chi hapa. Yule jamaa anauza maji kule, choo chake chi hapa, anakuja anatulia hapa. Maneno maneno hakuna. Hii hapa hii. Uani huku. Unafanya shughuli zako basi nini kila kitu mambo unamaliza. Nyumba yao bana inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Ndugu zangu wa Marekani, wa Kongomani, kama kawaida mjengo hapa, kazi ni kwenu. Ambao mko nchi bana, mimi sisemi sana, ambao mko nchi za nje. Wale mlonibatiza jina la kuniita daktari, dokta. Dokta wa majumba, sijui dokta nini, nyinyi ndio mnajua. Mimi sijui, nimeamua tu mnipe jina la daktari, dokta basi. Hii hapa hii. Milioni 160. Dar es Salaam Mbagala, Maji Matitu, kata ya Mianzini. Nyumba hii hapa hii. Bana, kuna biashara unatangaza mpaka mteja, yani mpaka dalali unalinga yani. Kuna biashara unatangaza mpaka dalali unalinga. 160 njoo fanye mazungumzo na mwenye mali. Maneno maneno hakuna. Hii hapa. Ngoja nipande juu kidogo nifanye mazoezi kidogo maana nifanye mazoezi kidogo, napanda juu jamani hapa. Nifanye mazoezi maana mimi nimekuwa mvivu siku hizi. Hapa niko juu. Juu hapa ndugu zangu, niko juu. Chumba hichi hapa hichi cha mshua. Mazingira yake hapa na kuonesha kwa dirishani. Umeona chumba hichi cha juu hichi? Chooni kwake pale kama unavyoona chooni pale. Mlango pale kuna sehemu nyingine unaenda tena kwa sofa kafaa. Nashuka.
Ona majirani wale kula wale. Majirani wale kula kama unavyoona. Mazingira mazuri haya. 160 pesa za Tanzania milioni. Unapata nyumba hii hapa nashuka. Bana, dakika sifuri tu na hema. Hii kazi mtihani. Tunakwenda ndani sasa. Twenzetu ndani ukapate kuona. Hapa ndo naingia ndani sasa. Hapa ni garage hapa. Gari yako inalala hapa. Ngazi ya nje, ngazi ya ndani unapandia hapa. Mimi hapa sipandi tena, nishachoka. Haya. Nimekuja hapa moja kwa moja sitting room hii hapa. Mlango hapa, mazingira ndo hapa. Bana, kumbuka nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dr. Dalali Hakwea Hakwea, Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Dining hii hapa hii. Chumba kingine hichi hapa hichi. Huku ndo tunaanza kwa sababu vyumba vya chini. Chumba cha kwanza hichi hapa. Hapa ni store. Mlango wetu wa kutokea wani hapa kama unavyoona hapa jikoni. Chakula kinatoka hapa jikoni. Kikitoka jikoni kinakuja hapa sitting room na ni dining room. Hapa tunatoka hapo. Tunakuja hapa kwenye choo chetu cha public ya kuogea hapa. Public benki kubwa hapa kushusha mzigo hapo. Ukitoka hapo unakuja chumba chetu hichi hapa cha kwanza chini huko. Kabati lake kabisa ukutani, feni inapepea kama hivi, sofa kafaa, mtu sinyau. Hii hapa Daktari Dalali Hakwea Hakwea, service charges 30. Bei ya nyumba ni milioni 160. Mazungumzo mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Kumbuka 5% ya bei mtakao kubaliana ni mali ya dalali. Daktari Dalali Hakwea Hakwea, unatoa wewe ndugu mnunuzi. Maneno maneno staki. Hii hapa hii master ya mzee mwenyewe anachagua alale chini alale juu. Hii hapa hii. Isiwezi kuingia, kuna vitu vya watu. Nyumba hii hapa bana, wewe nenda pale TikTok kafanye kitu kimoja. Nenda kanifollow, nitakufollow back. Uwe mtu wa kwanza kuona biashara zangu. Wewe ambao unapenda sana Instagram, nenda pale Instagram kanifollow, nitakufollow back. Wewe mtu wa kwanza kuona biashara zangu. Wewe mteja mkubwa ambao unapitia sana akaunti zangu za YouTube, asante sana kwa kusubscribe akaunti zangu. Zipo akaunti mbili. Nenda pale kafanye jambo moja tu, nenda kasubscribe pale, uwe mtu wa kwanza kupata video zangu. Instagram zipo akaunti mbili, TikTok zipo akaunti mbili, channel YouTube zipo channel mbili. Jina ni moja tu, kokote utakokwenda, Daktari Dalali Hakwea, Dalali Hakwea Hakwea. Mazingira ya nje, namba zetu za simu ni 0713 96 62 96. Hiyo ni Tigo. Airtel ni 0787 96 62 96. Voda ni 0765 50 70 40. Zantel ya Tigo ni 0775 0775 61 43 71. Nawapenda sana. One love, Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi pakubwa na pakubwa. Niombee mazuri, nikuombee mazuri. Mungu atakubariki. Asante.